Leo ni siku ya pili tangu mwaka mpya umeingia 2023. Jambo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya mpaka leo hii tuko hapa, kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa wametengeneza plans za kufanya vitu vingi sana kwa mwaka 2023, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tunasema akawapenda zaidi, so ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa wakati mwaka 2022 mwishoni mwishoni pale, watu wa kila mtu akiwa anaumaliza katika namna yake, ukatoa nyimbo, ukafanya show na vitu kama hivyo, Rayvanny kama alikaa kimya kimtindo, lakini sasa leo sasa amekuja na lake. Yani tunaweza kusema kwamba Rayvanny yeye sasa kauanza mwaka. Kuna watu wameumaliza mwaka, yeye kaja kauanza mwaka, na Rayvanny amekuja kulizungumza lile swala ambalo miezi kadhaa, masiku za mwishoni mwishoni 2022 ili trend sana, hususan I mean, ni swala zima la zile listi za wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka 2022, listi ambazo zilitolewa na mameneja wanaofanya kazi pamoja na WCB Record Label pamoja na Diamond Platnumz, Sallam SK pamoja na Babu Tale.
Ili trend. Oh yeah?
Kama unakumbuka vizuri, Sarafina, of course ni mwaka mpya. Ni listi fulani ambayo ilikutana na maneno tofauti tofauti. Wasanii wa Kiliprai, Harmonize alizungumza, Alikiba akazungumza, Nay wa Mitego akazungumza, meneja wa Sarafina wa Fina akazungumza, D Fighter, na wadau wengi wa muziki walizungumzia kuhusiana na zile list ambazo zilitolewa. Lakini sisi kwenye discussion zetu tukawa tunasema sana kwamba ni masuala binafsi, so haina haja ya watu kupaniki. Rayvanny amekuja na jambo lake Sarafina, kauanza mwaka, kauanza 2023 rasmi kabisa.
Bwana nimeona. Nimeona bana ameposti maclip yake ya tofauti tofauti kwenye shows tofauti tofauti akiwa na kiwasha na ngoma yake ya Nitongoze.
Yes.
Alafu kwenye caption tena kaandika kwa herufi kubwa. Naomba tumuelewe lengo lake.
Naomba lengo lake eleweke.
Lengo lake lieleweke. Msipuuze.
Yes.
Anasema nimeona wengi wanajidanganya na vilisti vyao, ila ukweli wanaujua ma DJ wote. Yaani duniani ukitaka top songs uliza ma DJ. Sasa naomba kama wewe ni DJ nipe list yako hapa ya ngoma 5 tu ambazo ukigusa kinanuka.
Kinanuka.
Nafikiri alitaka kusema hivyo.
Yes.
Anasema mtaelewa namaanisha nini kuhusu Nitongoze.
Mtaelewa na hapa namaanisha nini? Nitongoze.
Nimeona comment ya Inos B, msanii kutoka Kongo huyu, anasema my brother, wewe ni mnyama.
Inos B.
Kaweka emoji za moto nyingi sana.
Na kwa Kiswahili kaandika. I don't know kama nafahamu Kiswahili au maybe labda ka translate.
Na kwao kuna Kiswahili pia.
Kuna Kiswahili?
Yeah, Kongo.
Yes, okay, ni Kongo, yes.
Yeah, kuna Kiswahili pia.
Kongo, yes.
So nimeona comments za watu wengi. Kuna mtu anaitwa Zigzag TZ anasema you killed it in the stage. Kuna watu tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine anasema huyu anasema anaitwa Esther anasema sana Rayvanny. Lakini pia kuna mtu anaitwa Next Level Music _TZ anasema Nitongoze hit song 2022 2023. Lakini kikubwa ni kwamba Rayvanny amemade a point.
Na labda ni correct, Next Level ni rasmi account ya Next Level record label yake.
Na sio kwamba ameclash zile listi.
Yes.
Kumbe they have to say that.
Yes. Yeah, yani ni swala ambalo ni lazima watalizungumza.
Anyways, Rayvanny kwa alichokiandika anasema kwamba listi za ngoma kali wanazo ma DJ. Kwa maana ya DJs ndo anajua akichapa ngoma gani kinanuka.
Ngoma, yes, ngoma ipi ni kali.
Watu wanashangilia, lakini huenda akawa hakuelewa kile kilichoandikwa.
Yes, ndio nilitaka nizungumze kwa sababu wale walisema wasanii zilizofanya vizuri sio ambazo zinarusha watu madije na vitu kama hivyo.
Ngoma zilizofanya vizuri sio ambazo zinarusha watu DJ akipiga au watu wana scream wakisikia, na sio zenye shangwe jingi kwenye, you understand? Sijui tunaelewana.
Na hapa Sarafina, hapa ndo tunavyosema kwamba ili swala kama watu wengi hawakulielewa ama umelielewa tofauti
Alafu walilichukulia vibaya.
vibaya.
Nafikiri walifikiri wao kwanza mbona hawakutaja nyimbo zilizofanya vizuri? Walitaja nyimbo? So walitaja wasanii.
Wasanii nimeona hata Rapture kachia freestyle ambayo mule ndani kazungumza sana hayo mambo, umeelewa?
Amewachana chana watu.
It's like kama naye amechukulia personal sana, lakini ni kitu ambacho kama alivyosema Nay wa Mitego ni jambo la mtu personal ambalo hata mwenyewe unaweza, na ndio maana Baraka Da Prince akaja akaweka naye list yake.
Don't get twisted, ni za kwao. Nilikwambia before hajaweka, nilikwambia kuna msanii atakuja ataandika Alikiba 1 mpaka 10 na hakuna kitu utamfanya. Si ni za kwake, yani anavyoona yeye.
Utamfanya nini kwa sababu yes.
Which is not bad. Hata wewe unaweza ukajitaja presenter mkali kwa mwaka 2022 alikuwa Charming Charles, Charming Charles, Charming Charles.
Watu Ni vitu personal, lakini mtu izungumze Rayvanny, I mean, ya Rayvanny.
Sijui unanielewa.
Ni mwaka mpya kidogo, kama kuna vitu nimevisahau. Hivi katika zile list zote Rayvanny hakuwepo?
Alikuwepo zote za kasoro za rap kwa sababu yeye sio rap.
Yes, zote alikuwepo. Yes, so rap, yes.
Lakini ya Sallam alikuwa nafasi ya 5 kama sijakosea. Akitoka Marioo nafasi ya 4, nafasi ya 5 akawa yeye. Ya Babu Tale kama sio nafasi ya 8, I don't really remember, lakini alikuwa
So Rayvanny alichokuwa ana maybe labda ana expect kuwa katika namba za juu, ama ni kitu gani ambacho maybe kimemsababisha mpaka yeye kuja kuandika hivi?
No. Nafikiri kuna watu kwa sababu listi zilikuwa nyingi, ujue si tume concentrate na hizo mbili kwa sababu ndo za mwanzo. Lakini listi zilikuja tofauti tofauti. Nafikiri kuna zingine hatukuziangalia ambazo huenda ndo zina ngoma kali za mwaka 2022.
Ah, okay, inawezekana Rayvanny, of course hiyo list ipo. Niliona kama sio kwa Babu Tale basi kwa Sallam SK.
Ya ngoma kali?
Of course hapa Rayvanny nahisi amekuja kuzungumzia hiyo issue ya ngoma.
Labda.
Lakini sidhani kama katika hizo ngoma ambazo zilipostiwa hii ngoma ya Ntongozi haipo. Sidhani. Yani sina
Kwa sababu Nitongoze pia imetoka mwishoni mwa mwaka yani. Kuna ngoma ambazo zimetuimbisha kwa muda mrefu labda ziliangaliwa hivyo.
Unaona. Sasa watu huenda wamechukua zile, of course ni kwa Salam. Na Salam nyimbo yake ya kwanza aliweka Mtasubiri.
Ah, no, nyimbo yake ya kwanza ya nini?
Of course top 10 songs Tanzania Bongo Flava 2022.
Top songs.
Top song kwake.
Okay.
Tuelewane, kwake Sallam SK.
Nitasubiri ya Diamond Platnumz na Zuchu.
Yes, akaeka Yataniua, Mbosso, Diamond Platnumz, na Kupenda, Jay Melody, Kwikwi nafasi ya 4, Naogopa nafasi ya 5, Marioo featuring Harmonize, Nitongoze ipo nafasi ya 6, Rayvanny featuring Diamond, Utu Alikiba Lava Lava Dash Dash ipo nafasi ya 8, nafasi ya 9 kaeka Pita Huku ya Dulla Makabila, nafasi ya 10 Kontawa Neo Mitego Champion.
Nafasi ya 6. Ah, umemweka mbali bana. Top 5 umemtoa.
Umeelewa? Sasa
Sema salamu naye katupindishia pindishia, ila ni kwa yeye, si ndio? Lakini pia dash dash.
na kama na kama ulivyosema, yani hapa yeye kafanya ile overall ya wote, kwa sababu kiukweli mimi katika vitu siwezi nikasema kwamba eti hii nakupenda Jay Melody ingetoka hapa ingekaa Nitongoze nafasi ya 3.
Na
Nakupenda yo, nakupenda.
No, unajua ninachojaribu kukiangalia? Nyimbo ya Dula. I mean wimbo wa Dula umetoka December.
Dulla Makabila
You understand?
Disemba uko nafasi ya 9.
Uko nafasi ya 9. It's very okay. Kuna mtu mwingine anaweza kusema no, wimbo ulifanya. No, jamani, mwishoni mwa mwaka mnataka ukae nafasi ya kwanza. Kuna ngoma kama hizo na nitasubiri zilitoka mwanzoni kabisa kule mwa mwaka.
Uko nafasi ya kwanza. Nitasubiri, yes, yeah, yes.
Sasa leo ukija kutuwekea champion ndo ya kwanza hapo, excuse you, excuse you, excuse you.
Wakati kuna nyimbo tushaimbishwa sana, nakupenda tushaimbishwa sana huko.
So it's okay, lakini kama Rayvanny anaona hivyo nafikiri hajafanya research yake nzuri.
Umeona?
Hata ngoma yake imetoka mwishoni mwishoni. Kama yani kwenye Oktoba ndo ngoma ya Rayvanny imetoka, Nitongoze.
Rayvanny imetoka, yes.
Sasa Oktoba ni mwezi wa 10, tuna miezi miwili tu ya kumaliza mwaka.
Na huku kulikuwa kuna miezi, afu kuna watu walitoa, tumeimbishwa sana.
Kulikuwa kuna tumeimba sana, tuma sana dedication. Lakini wewe ulikuwa bado hujatoa ngoma. So kuna vitu ambavyo watu wengine sio hata vya kuambiwa wala sio vya kusomea. Ni vitu tu vya kuona mwenyewe kwamba hii ngoma imetoka muda fulani na mwaka ulikuwa kwenye muda fulani, mwaka ulikuwa mwishoni, katikati au mwanzoni. Watu nimewaimbisha kwa kiasi gani? Kwa nafikiri tunaongea sana alafu tunapata hasira pia.
Yes, Sarafina, hii tunaimaliza vipi ya Rayvanny?
Hii tunaimaliza kwa kusema kwamba huenda Rayvanny mwenyewe ameshindwa kupiga hesabu zake za haraka haraka. Kweli ngoma inaimbisha watu, lakini imewaimbisha kwa muda gani?
Kwa muda gani?
Kwa sababu ngoma hiyo imetoka Oktoba, kama sio Oktoba, Novemba, Nitongoze. Asa Novemba umewaimbisha watu miezi mitatu, kuna nakupenda we.
Yes.
Mpaka sasa hivi ina nafasi ya kuimbisha watu.
Yes.
Kuna hizo mtasubiri sijui.
Nitasubiri.
Yaani kuna muda pia wa ngoma yako kuitoa, lakini si kwa ubaya, ngoma yako ni kali kwa sababu ni ina vibe. Mtasubiri unaanza kuchezesha watu. No, ina ya kusikiliza.
Yes, kwa hiyo ndo tunamaliza hivyo, right? Wewe mwanafamilia wa E-Trending ya Rick Media, tuandikie chochote hapo katika namna ya kuchangia hiki ambacho amekizungumza Rayvanny.
Oh yes, oh yes.
Hajaelewa, hajafanya research vizuri, ama na yeye ana jambo lake, labda ana point yake, umeelewa?
Au ana pointi yake na yeye. Unajua kila mtu ana uhuru wa kuongea na ana pointi zake.
Yes. Au ndo kama yale aliyosema Sallam SK baada ya Alikiba kujibu kwamba Alikiba alikuwa na jambo lake.
Au ana show huyo. Ah, mimi sitaki bana, mimi naondoka.
Au kuna project inakuja.
Nimeshaacha hii kazi, mimi naondoka. He!
Au tuna promote nyimbo na Mac Voice.
Ana ngoma mpya na Mac Voice.
Yes.
Basi Rayvanny kasema ngoma yake inaenda.